Ya mwendelezo wa mada hiyo ya pili. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe kwenu. Yaani hapo tumezungumza Kiswahili, ukisema assalamu alaikum maana yake amani iwe kwenu. Kwa hiyo ni neno lile lile tu tunatumia Waislamu na wanatumia ndugu zetu wa damu wa Kristo. Ndugu zangu, kwanza kabisa nampongeza mwenyekiti wa maridhiano Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi. Unajua An-Naqshbandi tuko watatu tu Tanzania nzima. Kwanza Sheikh Alhadi An-Naqshbandi, na yuko ndugu yetu mmoja kule Zanzibar anaitwa Jabir Haidar Al-Farisi An-Naqshbandi. Wa pili mimi Hilali Shaweji Naqshbandi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunampongeza Dr. Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi kwa kutukusanya hapa, yeye pamoja na viongozi wote wa JMAT, akatukusanya kwa ajili ya jambo tukufu au jambo kubwa kweli kweli la amani. Mimi nilibahatika kutembelea Rwanda, Burundi, tena wakati wa vita mwaka 94, katika yale mauaji ya halaiki waliangamia watu wengi sana. Kwa hiyo hii, ndugu zangu, si jambo la mchezo, tuiangalie kwa kina kweli kweli. Watu wengine wanachukulia kiwepesi tu, bora vita, bora vita. Unaijua vita wewe? Wewe unaijua vita? Vita ni balaa, vita ni balaa. Kwa hiyo amani inatakiwa isimamiwe kama hivi. Mimi nawapongeza viongozi wote wa Kiislamu na wa Kikristo kushikamana juu ya kulinda amani. Amani kitu kikubwa, tusichukulie jazba. Tazama ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anataja upendo wake juu ya watu akisema, wallahu raufun bil ibad, Mwenyezi Mungu ni mpole mno kwa waja wake ambao ndio sisi. Alafu asema inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole na mwenye huruma mno. Sa hii ikiwa aliyeumba anakuwa mpole na huruma, anatuhurumia, anatufanyia upole, ina maana anataka tuishi kwa amani. Kwa hiyo amani, ndugu zangu, ni jambo kubwa la kulindwa. Tizameni yule ndugu yangu aliyetangulia alitaja wanawake, wanawake. Si makosa kutaja wanawake, Sababu wanawake ndo tulikaa katika matumbo yao. Wanawake ni watu muhimu sana Sheikh. Halafu kama amani hakuna, hata ukiona mwanamke wa miaka 20 Sheikh, huwezi kuenjoy kabisa, ikiwa amani hakuna kabisa. Na sisi Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu katujalia kiongozi wetu mkuu, yani rais wa hii nchi ni mwanamke. Mwenyezi Mungu amhifadhi pamoja na viongozi wote wa serikali. Ndugu zangu, tunakariri mara zote kwamba amani ni kitu muhimu duniani. Hakuna starehe kubwa kama ndoa. Unaweza kuoa wewe karibu na uchaguzi, halafu ikivurugika amani, Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hilo. Ikivurugika amani, huwezi kuwa na raha Shekhe, hata kama mzigo wa maana umejitwisha kabisa. Afu watu eti wananiita mimi mzee wa mizigo, mizigo. Sasa mimi nashangaa kitu kimoja, kila mtu jamani na uchaguzi wake. Sasa wewe umeamua kununua Corolla, mimi nimechukua VX, kuna ubaya gani? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nakuhusieni Watanzania wote, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kuilinda amani ya nchi yetu kama ilivyolindwa na viongozi wa serikali waliopita wakubwa wakubwa, kuanzia baba wa taifa Mwalimu Nyerere, akaja mzee Ali Hassan Mwinyi, mzee Abedi Amani Karume kule Zanzibar, mzee Idris Abdul Wakil, au viongozi waliotangulia. Kwa hiyo wameilinda, mzee Mkapa, mzee Jakaya Kikwete, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ndo akatubakishia huyo, sijui tumwite kaka wa taifa, sijui tumwiteje, mzee Jakaya Kikwete, Mwenyezi Mungu amhifadhi, katubakishia huyo Mwenyezi Mungu. Halafu ndo akatujalia tukapata mama, Mwenyezi Mungu amlinde mama. Leo sasa hivi Sheikh Elhadi, wanawake wamekuwa wakali kweli kweli, maana wanajua rais jinsia yao, usiwachezee wanawake, wanakasirika. Kwa hiyo tunajivunia amani yetu katika nchi yetu ambayo ililindwa na viongozi wetu waliotangulia, na mpaka sasa sisi sote tunatakiwa tuilinde amani ya nchi yetu ili tupate kuishi kwa raha. Sheikh, hata ukiwa na miaka 60, 70, unaweza kuoa mwanamke mwenye miaka 20. Kwa hiyo tuilinde amani ya nchi yetu, tusifanye maskhara kabisa, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Nimesikia hapa akatajwa Mnyamwezi mmoja, na yeye Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mzee Lipumba. Nimesikia katajwa. Mzee wetu ni mmoja katika watu wenye hekima kubwa kabisa. Watu wangekuwa wanajua wangekwenda kuchukua ushauri kwake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.